Kwa hiyo kimsingi wakati huduma zinaendelea za hatua za ujenzi kumalizia baadhi ya maeneo, lakini huduma tushaanza kutoa, na lengo lilikuwa kwamba tunapoanza kutoa huduma katika hali ya mwanzo inatupa uzoefu na kuweza kurekebisha yale mambo ambayo yanaweza kuwa na mapungufu kwa awali, kwa sababu pia hata watumishi walikuwa wanatoka taasisi mbalimbali, ilikuwa lazima wakutane waanze kujenga team. At the same time tutaendelea kutatua matatizo mbalimbali ili baadaye huduma ziweze kuwa stable. Mpaka sasa kwa taarifa ambayo tumeipata kwenye uongozi wa kituo, ni wateja karibu 300 wameshapata huduma hapa, na ni wateja wengine kwa kulipia kwa kawaida, wengine kwa mifumo ya bima NHIF na Group CHF, na pia hata wiki iliyopita kuna zoezi hapa la kusanya damu lishafanyika hapa na zikapatikana uniti 48 za damu ambazo kwa sababu miundombinu haijakamilika hapa zimehifadhiwa kwenye kituo cha afya cha Chamwino pamoja na hospitali ya mkoa. Kwa hiyo kimsingi hali ya kutoa huduma za awali unaweza kusema kwamba imeshaanza, kwa kuwa kuna masuala mengine tunaendelea kuyakamilisha as time goes.
Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, mimi nakushukuru. Ombi letu kwako na tumelisema mara kwa mara ni kwamba hawa madaktari watumishi 53 wametoka ndani ya mkoa. Kwa kuna mahala tumepunguza, tumeongeza huku, kuna mahala tumetoa. Kwa tunaomba tu utusaidie tupate kama ya kutosha kimkoa ili ya kujaza hawa 53 ambao wametoka kwenye hospitali ambazo zilikuwa bado hazina ikama ya kutosha.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, leo mimi naelekea katika kikao cha baraza la mawaziri, lakini nikifahamu kwamba hospitali hii ni miongoni mwa hospitali tulizohangaikia sana, kwa sababu haya ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais. Na siku ya mwisho tulipokuja hapa tulikubaliana kwamba majengo haya sasa yaanze kutoa huduma. Na leo hii kwa sababu nilikuwa site katika mikoa 14, kwa hiyo nimerudi Dodoma, nikaona kazi ya kwanza kuifanya Dodoma nije kuangalia kwanza kama kazi sasa huduma zimeanza kutolewa. Kwa hiyo binafsi mkuu wa mkoa nikupongeze kwanza kwa huu tayari wenu wa kuhakikisha kwamba mnatekeleza mambo kwa kadri iliwezekanavyo. Kwa hiyo Dodoma niwapongeze sana, Chamwino niwapongeze sana. Nafahamu kazi hii ilikuwa sio rahisi. Wenzetu wa JKT nafahamu hii kazi ilikuwa sio rahisi. Hapa leo tulipofikia mpaka zaidi ya watu 200 wameshaanza kupata huduma. Hii inaonekana kwamba utekelezaji wa dhamira ya Mheshimiwa Rais sasa umepatikana. Binafsi nimefarijika na nikijua kwamba wenzetu watu wetu wa TARURA wanatengeneza hii access road kuweza kuingilia hapa. Lakini hali kadhalika kazi ya ukuta inaendelea na kazi ya landscaping inaendelea. Hizi ni kazi endelevu. Hata hospitali zingine ambazo zimekamilika bado kazi hizo zinafanyaje? Zinaendelea. Ni kazi endelevu. Lakini kubwa zaidi, ajenda ya ujenzi wa hospitali ya Uhuru imekamilika. Sasa mganga mkuu wa mkoa, ni kushukuru na timu yako, na maana mchaji wa hospitali hapa tayari yupo. Hakikisheni sasa huduma, watu wanapokuja hapa waweze kupata huduma vizuri. Nasisitiza customer care, watu wanakuja kupata huduma vizuri. Mtu akija kusikilizwa vizuri, anapokuja kupata huduma anapata hata ule moyo kwamba hii ni hospitali yenye jina hospitali ya Uhuru. Kwa hiyo mtu akija hapa ajihisi yuko tofauti zaidi. Lakini jambo lingine niwaagize katika zoezi lenu lile tunalofanyaga hapa la hospitali tembezi, kliniki tembezi, nataka muje kufanya hapa mojawapo. Angalieni sasa hivi baada ya kuweka hizi facilities zote zinazohitajika hapa, kliniki tembezi ije kufanyika katika hospitali ya Uhuru ambayo Mheshimiwa Rais ndiyo tunu yake. Nataka watu wa Chamwino na watu wa mkoa wa Dodoma wafunge safari wanakotoka kwa, kama Kongwa, kama Mpwapwa, kama Bahi, kama Chemba, kama Kondoa. Anasema ninaenda katika hospitali ya Uhuru, ninasikia madaktari bingwa wamekuja pale, wanahudumiwa watu, wapate watu huduma ya upasuaji. Siku hiyo inaonekana itakuwa ni siku maalumu kwa heshima ya hospitali hii ambayo Mheshimiwa Rais ameitoa. Ninafahamu kupitia hospitali tembezi zetu tunatoa operation zaidi kati ya 300 mpaka 500. Operation hizo zikipatikana katika eneo hili, madaktari bingwa wakiwa wamekuja katika zoezi lile, litakuwa ni faraja kubwa sana kwamba sisi sasa baada ya kuazimisha zile sherehe za uhuru, Mheshimiwa Rais amebadilisha nini, na tutakuwa tunaazimisha jinsi gani mamia ya Watanzania wameokolewa maisha yao katika hospitali hii. Kwa hiyo binafsi niwapongeze sana. Najua kazi ilikuwa sio rahisi sana, na hata siku za kwanza inawezekana mlikuwa mnanilaumu sana, ukisikia Jafo anakuja hapo wengine matumbo yanazunguka, lakini mwisho wa siku tumepata faida hii. Mkuu wa mkoa nikushukuru na timu yako, Lasi nikushukuru sana unaosimamia utendaji, mkurugenzi nakushukuru sana, mpaka kijana umeota ndevu, hata umri wako bado ndevu zimekuwa na nini na mvi, hata umri bado. Najua hii hospitali imechangia kuwa ndevu zako kuwa na mvi, lakini usijali, zitakuwa vizuri baadaye. Lakini hospitali nini imekamilika. Binafsi niwapongeze sana, na hasa ndugu zangu wa JKT, tumefanya kazi katika mazingira magumu, tumekimbizana, tumepata hospitali hii. Na wale wa TBA mlikuwa nasimamia, wako wapi wa TBA wale?
Maconsultant wetu kwa jumla wake mmesimamia kazi imekamilika vizuri. Kwa hiyo binafsi mkuu wa mkoa mimi nitaka kujiridhisha kama huduma zimeshaanza kutolewa. Basi naomba niangalie hapa sehemu mbili tatu tu kwa sababu nawahi kikao kingine, otherwise nimefurahi sana mkuu wa mkoa. Ila hospitali tembezi nani daktari wa mkoa organizini hapa katikati vifaa vile vyote vitapokuwa vimekamilika, wekeni hospitali tembezi. Nataka nione mamia wa Tanzania wakija kupata huduma hapa.
Nashukuru kwa kuletea hapa hospitali hii Mheshimiwa Rais Magufuli. Namshukuru sana. Tulikuwa tunasumbuka Dodoma, wapi Nyuka, lakini saa hizi tuko hapa hapa karibu tu, ukiamka unaenda hospitalini, hata mgonjwa jioni anakuja. Tunashukuru sana kupoteza manauli mengi, hapa tumepata huduma ya kwetu. Kwa kweli tunamshukuru sana sana sana. Abarikiwe kabisa, tena tuendeleze. Tunashukuru na wajukuu wetu wapate dawa.